Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 28. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya kuondoka kule kwa Anita nikawa naelekea nyumbani kwangu. Ghafla nikasimamishwa na askari barabarani. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 28. Nilichofanya ilikuwa ni kuvaa mkanda kabla ya kusimamisha gari. Nikasimama, nikafungua vioo. Askari mmoja akasogea katika dirisha la mlango wangu upande wa kulia. Mbona usiku na huku naenda wapi? Haujui kwamba huko ni mwisho saa 12? Akaniuliza swali hilo huku akiwa ananitazama usoni kwa kuikunja sura yake barabara. Kwani huko ni wapi? Nikamtupia swali huku nikiwa nalazimisha kichwa changu kuweza kuona nje ili kutambua eneo hilo lilikuwa ni wapi. Kwa mbali nikaona iona bahari, lakini kabla askari yule hajajibu jambo lolote, nilimuona akinyanyua kichwa chake kutazama upande wangu wa kushoto. Mara nikamuona akiukunja uso wake aliyokuwa ameukunja awali kwa hasira. Hakuchelewa, akanyanyua mkono wake wa kulia na kisha kupiga saluti. Alipiga saluti askari yule. Pita bwana, ungesema tu kama uko na mkuu bwana. Askari yule alizungumza kwa akiwa anawapa ishara askari wenzake washushe silaha zao chini. Wakashusha bila kuchelewa. Nilibaki nikiwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa sana mara baada ya tukio hilo. Hata nilipogeuza shingo yangu upande wa kushoto kwangu pia hakukuwa na mtu yoyote ambaye nilikuwa naye kwenye gari. Nikaingiza gia kuendelea na safari huku bado nikiwa sijafahamu kabisa eneo hilo lilikuwa ni wapi. Nilikuwa hata sijui. Nikasimamisha gari mbele na ilikuwa ni mara baada ya mwendo mrefu kuwapita askari wale. Huko ni wapi? Nikajiuliza mwenyewe huku nikiwa natoa simu yangu mfukoni. Nikaitafuta ramani ya kwenye simu na kisha kuanza kusearch eneo hilo lilikuwa ni wapi. Jimkana. Nikajistukia nilikuwa najiuliza kwa mshangao mara baada ya kuona kwenye ramani kwamba niko eneo la Jimkana. Nikaweka simu pembeni na kuingiza gia kwa ajili ya kurejea nilipotoka. Mara kuna mtu nikasikia akiwa ananiita. Nilisikia mtu ananiita jina langu. Ilikuwa ni sauti laini kutokea siti ya nyuma yangu, ilikuwa inaita kwa utulivu. Nikageuza shingo nyuma kule kwa nguvu. Pua zangu zilipokea harufu nzuri za manukato ambayo kwangu hayakuwa mageni. Alikuwa ni Zena aliyekuwa ananiita. Zena. Nikajisemea vile kabla ya kumuona live Zena. Hakika alikuwa ni yeye. Alijikalisha nyuma ya siti yangu huku akiwa ameliacha tabasamu pana. Nimekufuata kwa ajili ya kukupeleka nyumbani. Nilishtuka sana mara baada ya kauli hiyo kutokea katika kinywa cha mrembo yule aliyevaa mavazi yaliyompendezesha kuliko siku zote nilizokuwa nimewahi kumuona. Kabla sijazungumza jambo lolote, binti akafungua mlango na kuteremka. Akazipiga hatua na kusimama pembeni katika upande wangu wa nje. Akainamisha kichwa chake kwenye dirisha. Shuka Felix. Nikajikuta nikiwa natii kauli ile bila hata kuwa mbishi wa aina yoyote. Nikashika loki ya mlango na kisha kufungua mlango ule. Nikashuka. Nikamtazama Zena aliyekuwa anang'aa kiasi cha kufanya aonekane licha kuwa na giza. Akaanza kurudi nyuma huku akiwa ananifanyia ishara ya kuniita. Nikaanza kusipiga hatua kumfuata. Sikuwa na shaka lolote kichwani mwangu. Nikazidi kumfuata kadri alivyokuwa akirudi nyuma. Aliendelea na mwendo wake ule akiwa anachipuka barabara ya lami na kukanyaga mchanga mweupe wa bahari. Bado nilikuwa nikimfuata. Mara nikamwona amesimama huku akiendeleza ishara yake ya kuniita. Nikamsogelea hadi nilipokuwa nimemfikia. Baby, tunaenda kwa ajili ya maandalizi ya kufunga ndoa. Hatimaye utakuwa wangu sasa. Alizungumza vile huku akiwa anaionyesha furaha yake. Sikutia neno lolote wala kushtuka zaidi tu ya kutabasamu. Nilikuwa nimetabasamu tu. Kuna marafiki zangu pamoja na ndugu zangu wote wanakusubiri kwa ajili ya ndoa yetu. Nitafurahia sana nitakapoidhinishwa rasmi kucheza na mwili wako. Alizungumza Zena huku akiwa anaikata shingo yangu na kuiramba kidogo kwa ncha ya ulimi wake. Mguso ule wa ulimi wake ulisababisha ubaridi katika shingo yangu uliozaa raha ya ajabu. Haikuchukua hata muda, nikajihisi kwamba nimepoteza nguvu na macho kulegea.
Nilimtazama Zena, yeye alikuwa na tabasamu tu, nami nikamwachia tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo halikudumu muda mrefu, likazaa giza mara baada ya macho yangu kufumba. Kilichoendelea mara baada ya hapo sikuwa nimejua kabisa. Kelele kama zile za duniani za maombolezo ndizo zilizokuwa zimenishtua kwenye usingizi mzito. Nikaangaza macho yangu kuweza kutambua wapi ambapo nilipokuwa, lakini akili haikuweza kabisa kutambua kiurahisi. Nilikuwa ndani ya chumba kizuri, kisafi, kilichokuwa kimetawala harufu za marashi ya utuli. Nikajinyanyua kitandani nilipokuwa nimejilaza awali, ya kukuwa na yeyote mle ndani. Nilikuwa ni peke yangu tu. Mapazia meupe ndiyo yaliyokuwa yanapepea mle ndani, huku kiupepo kikivuma kwa utulivu hali ya juu sana. Nikatulia kwa muda nikiwa natafakari tukio la nyuma kabla ya kufika hapo, na ndipo taswira ya mwanadada Zena binti Kurishi ikanijia. Nilianza kukumbuka vile Zena. Nikajistukia tu nikiwa namuita. Nikajitoa kitandani nilipokuwa nimeketi na kuzipiga hatua kutafuta mlango. Ilinichukua muda mrefu sana kupata mlango kutokana na chumba kizima kuzungukwa na mapazia yale meupe kila kona. Nikaufungua mlango mara baada ya kupata. Nikatokeza kwenye korido ndefu kweli kweli isiyokuwa na mwisho. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.